Na Geneviev ametuletea pole pole project yake mpya yanazungumzwa mapenzi,
You. Mm.
Mm.
na nimeona ukiweka kwenye page yako Instagram ukiwaambia mashabiki watagi wapenzi wao, waambie namna wanavyowapenda.
Ndio.
Yeah.
Kwako wewe binafsi mapenzi ni nini? Yaani ana tafsiri gani? Mwingine simu nyingi mtakuwa mkizungumza wakati wote na nini, kila hatua, asubuhi atamka atakucheki, mchana atakupigia simu kama uko salama, umekula na nini, jioni hivyo hivyo na wengineyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa Geneviev mapenzi kwake ni nini?
Mimi nadhani mapenzi ni kujaliana, hivyo kujuliana hali ni jambo jema. Kuoneshana matendo mema, matendo ya huruma. Unajua saa ingine ukimpenda mtu, most of the time ukimpenda mtu lazima pia uwe una huruma naye, kumjali, you know. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, najua tabia ziko nyingi, yani kuna unamkuta huyu yuko na hiki lakini hana kile, huyu yuko na huyu lakini hana yule.
Mm. Ah.
Sila pole pole mnaenda mnazoeana,
Yes.
Mna cop.
mnakaa pamoja. Yeah, na hicho ni kipaji kingine pia kuishi na hizo tabia.
Na hicho ni kikubwa kabisa mzangu. Naomba hapo kabla hujamalizia nikukumbushe kitu. Ujue mtu mwingine akamwambia nataka mwanaume mpole ambaye azururi usiku, ambaye ana hela, ambaye ana nini.
Naam. Da. Yeah.
Nikamwambia hapana, huyo labda au ni watu wanne tofauti wanaongelea.
Lakini si kwa mtu mmoja pekee.
Hata kama mtu mmoja.
Okay.
Endelea na
Nilichokuwa najaribu kusema kujua hilo, kuvumilia na kuendelea kwenye mahusiano.
Yeah.
Mahusiano yako ya muda mrefu zaidi yalikuwa ni ya muda gani?
Muda mrefu, miaka 8 hivi.
Ih, miaka 8 umetoboa.
Yeah.
Ah, hongera sana.
Umejitahidi sana.
Yeah.
Hivi Geneviev, mfano mimi nikwambie naomba umuongelee au uje umdefine mtu TID mnyama. Umuongelee kwa jinsi unavyomjua wewe.
TID mnyama ni very bubbly individual. Mcheshi sana na ana kipaji kikubwa sana. Ana kipaji kikubwa, ana sauti nzuri na yeah, alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mziki wetu wa Bongo Flava huu na ameupeleka kwenye pedestal nzuri sana. Kwa hiyo shout out to Mnyama.
Mimi nimuulize hivyo kwa sababu nishakuonaga nafanya mazoezi wote nini, nishamuonaga Kinondoni maskani nini.
Tulikuwa tunapiga wote actually. Nilishai kupiga na TID shows kadhaa.
Hebu uko unataka kusema nini bwana?
Mimi kwa namuona Kinondoni tu.
Kwani Geneviev unaishi wapi?
Mimi naishi Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Yeah.
Ah, basi tuna
Yo, ni mtu ambaye of course mimi ni vocalist, yani ni msanii wa Bongo Flava lakini pia nina uwezo wa kuimba live.
Alikuwa anakuja maskani. Ndio.
Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa wanafanya live music katika kuperuse, TID alikuwa ni mmoja wapo, na nilitambulishwa na a very close relative wa kwangu, akanitambulisha na TID, so it was only obvious kwamba nilipata a very great link ya mtu ambaye aliweza kwa muda mfupi aliweza kuwa ananitrain, kuwa ananielekeza kwenye masuala ya uimbaji, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameanza muda mrefu sana, na nikapata nafasi ya kuwa na kuperform naye na band.
yeah.
Yeah.